Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba at least tumejaribu maintain game kwa sababu unajua mechi ilikuwa mechi ambayo kama nilivyosema hapo awali kwamba nakutana na timu ambayo ni kubwa na pia wamefanya usajili mzuri, lakini yote kwa yote nashukuru na pongeza vijana wangu wameweza kutimiza kwa kiasi fulani, lakini bado pengine sijui labda pengine ile penalty ya mapema kidogo ilituchanganya kidogo, lakini baadaye tulikaa sawa tukapambana hadi mwisho. Mwisho wa matokeo ndio kama hivyo ilivyotokea game. Ya ilikuwa hakuna namna, kuna namna. Lazima tutafute goli, tusawazishe goli au tusawazishe goli tupate goli la pili. Ukishasawazisha goli tupate goli la pili. It means kwamba lazima tujilipue. Tulisema kwamba tujilipue kwa sababu tuongeza washambuliaji watatu kule mbele. Nadhani kwa kiasi fulani imesaidia kwa sababu nadhani angalau tumejaribu kushambulia, lakini ndio hivyo, game ndio imesha kama hivyo. Ya, kikubwa ni kwamba mimi na believe kwamba wachezaji wangu kushakuwa fit. Of course na believe sana kwenye kuattack sana. Kwa hiyo nategemea hizi mechi ambazo zinakuja naenda kushambulia kutafuta magoli. Na lazima mimi naamini magoli yatapatikana. Kikubwa tu support watu wa Pamba, watu wa Mwanza, wa support team, mwisho wa siku toke chini twende juu.
I'm proud of the players because of the fight, because there were a lot of things we experienced yesterday. Match day -1 here at the stadium. It's not good for football when you experience such things, and I'm very happy that the players did the job on the pitch. You know, these things, big bonuses for Pamba, motivating them, all the things we experienced, but we did the business on the pitch, and that's the most important thing. 3 points. Now at this moment, our focus switches to CAF, and the first game of the group stage is very important. The field was very wet. We had a lot of rain here in the last few days in Mwanza, and the field really became soggy and difficult to play on. That's why we had a couple of injuries. Ahoua felt something beginning of first half. We took him off half time not to continue. We got a very important game on Wednesday, so it was very important to rotate and put fresh players on because we have a very big game against FC Bravos on Wednesday. Ahoua felt something around about the 20th minute in his hamstring. He indicated to me and to the doctor. At that moment, the pain was severe. He signaled for a change, but after a few minutes, it felt better. So we said he can continue. So he pushed through, and that is the mentality we need. He pushed through up until halftime, but halftime the pain was too much and he had to come off, and then Kibu came on.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.